Kasako TV, we make it happen.
Yes, kama unavyoona kwenye nyuso za Utatu Mtakatifu, si wengine tena. Hii ni Kasako TV na tupo Baba Juma kama kawaida. Ligi ya watoto wadogo ambayo inachukua nafasi hii leo ya kuendelea kama kawaida Save Stadium. Ni Save FC Football Club ambao ni Save Sport kwa mara ya kwanza kabisa wakiwa na jezi ile nyekundu kwa nyeupe, lakini Alliance de Force kama kawaida wana jezi ile nyeusi kwa rangi nyeupe. Na ni karibu sana tu nikutakie ni heri tu ya mpira mzuri, mpira ambao wengi wanausubiri kwa hamu, na pamoja na vikosi ambavyo vimepata nafasi ya kuanza. Upande wa Save ni golikipa Venus jezi nambari 30, lakini Espoir Fisto jezi nambari 4, yupo Echa Malenga jezi nambari 13, Alinoti Matiabu jezi nambari 5, yupo Mlezi Msaba George jezi nambari 2, Malenga Jean Pierre jezi nambari 16, Mreno Asongo jezi nambari 11, lakini Ramadhani Mateso Olivier jezi nambari 15, John Chamlongo jezi nambari 17, Chabene Mukusu jezi nambari 8, lakini namba ya mwisho kabisa ni jezi nambari 7 Mabike Lotonde. Na kwenye bench yupo Kason Sansele, yupo Tanda, yupo Justin, yupo Abemba, Shaban Kashindi pia na Jerome. Na upande wa Alliance tunaona kabisa kikosi kikiwa na mabadiliko makubwa sana na kile ambacho tulishuhudia kwenye fainali zile za King Villa TV Cup. Yupo Alexi Filipo jezi nambari 25 mgongoni, lakini pia anasimama Kashindi Wilonja ambaye ni Zimbwe huyu Mohamed Hussein anaitwa jezi nambari 12. Yupo Wilonja Mashingo, unaweza kumuita Dewi au Wilo, jezi nambari 6, lakini yupo Kagoma American jezi nambari 5, yupo Dewinge Super Maestro huyu jezi nambari 3, yupo Emmanuel jezi nambari 17, yupo Juma Mboyogo jezi nambari 7, Donald Victor jezi nambari 20, Jafari Mwanza ingizo jipya hili kutoka timu ya Outreach jezi nambari 18, lakini Jafet Kapa yupo nambari 4, lakini pia Mikalus nahodha jezi nambari 10, na kwenye bench yupo Akaskile jezi nambari 9, Olovi jezi nambari 15, yupo Idi Matie jezi nambari 11, yupo pia Niona Kabaso huyu jezi nambari 8 mgongoni. Karibu sana John Meshak ambaye tupo naye hapa kwa ajili ya kuletea burudani safi kabisa tukiwa kwenye uwanja wa Baba Juma, uwanja ambao upo kaskazini kabisa mwa kambi ya wakimbizi ambao ni Wakongomani. Hapa ni Nyarugusu Mashariki. Karibu sana kwa ajili ya kupata burudani safi ili kupitia Kasako TV, na hii ni ligi ya watoto wadogo Cup. Tumwamuzi kuamua kwa ajili ya kuamini kwamba mtanange tutaushuhudia. Kasako TV, usahau kulike, comment, kushare pia na kusubscribe kwa ajili ya kupata really notifications on time. Nite Lopa P Bashir wangu Super Maestro naoza mfungaji wa mabao waki equalize na Kabwe Mikalusi anaanza soka, inawekwa katikati ya uwanja pale, lakini tayari Muungano saba wanao kupitia jezi nambari 15 John Chamlongo amepoteza mali ile na Super Dewinge tayari Dewiro anamwekea Mikalus jezi nambari 10 anaingia tayari katikati, hatari kwenye lango la Muungano saba. Mikalus anajaribu kuwakaanga vilivyo, wanakubali brother, kona ya kwanza ile wanapata Alliance. Yes. Kona ya kwanza ile kupitia jezi nambari 16 Malenga Jean Pierre amesawadhisha mpira, unafanana kuanza na spidi kweli kweli, na Save ni mara ya kwanza wanacheza ligi kwenye daraja la kwanza wakitoka daraja la pili hawa. Kona inapigwa ndani katikati kule, cheza jezi nambari 11 Mreno, lakini mpira umeenda ndivyo sivyo. Mikalos na mwaga maji katikati kule, cheza vizuri sana Malenga anacheza tena Mikalos Emmanuel apiga shuti lakini inakuwa off target. Shuti ya kwanza ile, majaribio ya Alliance. Mashabiki wakionyesha hali ya kelele kweli kweli, kuhitaji labda kufurahia mchezo, aidha kutaka labda matokeo kwa muda ambao ni wa kwao. Anamwachia Mlezi Msaba, golikipa huyu Mlezi anaweka kwa captain kabisa, jezi nambari 4 Espoir Fiston anapoteza mali ile, chukua Mikalus, cheza na Jafet, nipe nikupe. Mikalus anacheza tayari, Espoir na Mikalus ameuchezea akiwa nje, inakuwa ni mpira wa kurushwa tena kwa faida ya Alliance. Jafet cheza na Mikalus. Mikalus anajaribu kuficha mali, pigwa chenga vilivyo, anabaki mwaga maji katikati kule, mpira unapita, cheza ndivyo sivyo. Emmanuel Ibochwa anamwekea Zimbwe. Zimbwe anapita tu na mpira uwanjani. Jezi nambari 20 Donald Victor, golikipa Venasi anauchukua kwa utulivu wa hali ya juu na tayari jaribu kupenyeza hapa kwa Wilo, lakini Dewinge anautoa nje, inakuwa ni mali ya kurushwa kabisa ya kwanza kwa faida ya timu ya Save. Naoza SP anaanza kwake Mukusu. Mukusu anacheza katikati pale, lakini amecheza madhambi Dewilo, kwa ni free kick ya kwanza hii wanapata Save. Mlezi Ramadhani Msaba anamwaga maji katikati kule, cheza vizuri sana Mboyogo, Wilo, Jafet, Mikalus anaweka katikati, Donald Victor anatuliza mpira vizuri, Victor anampa Mikalus, cheza vizuri na Deba. Jafet anapoteza mali ile, Mukusu weka kwake Mreno, lakini Super Maestro Dewinge anauchukua kilaini tu, gongwa kofi biriani, cheza vizuri sana Naoza, anacheza vizuri sana jezi nambari 2 Mreno. Dewinge anaurudisha tena Jafet. Jafet weka katikati pale, hakuna mtu. Jezi nambari 7 Bike Lotonde anaweka kwake Mreno. Mreno anacheza katikati, lakini mpira unaenda ndivyo sivyo. Manu anacheza na Mboyongo. Mboyongo anamwachia Dewinge, anauinua juu kabisa. Mlezi Msaba Ramadhan cheza vizuri sana kwake Alinoti Matiabu, cheza vizuri sana jezi nambari 15 Ramadhani Mateso anaweka kwake Alinoti tena, apoteza mali ile, anacheza Juma Jafari. Jafari anaficha mali ile, cheza kwa Mikalusi, lakini mawasiliano yamekuwa ni madogo sana. Mlezi Ramadhan cheza kwa utulivu hali ya juu. Donald Victor anaurudisha, cheza Echa Malenga, Alinoti Matiabu, Mukusu Chabene, Dewinge. Wilo anatulia vizuri, lakini anapoteza mali ile. Mukusu Chabene anaweka katikati pale, golikipa Alexi Malipo, baba mzazi wa golikipa timu ya Renaissance. Huyu ni moja kati ya wachezaji ambao watakuwa wana umri mrefu sana. Dewinge anaweka juu kabisa, cheza vizuri Naoza SP Malgo weka katikati, Jafari Jafet Donald Victor anapokea mali ile, cheza vizuri kujaribu kumtafuta Mohamed Hussein Zimbwe. Zimbwe anajaribu kupenyeza, lakini jezi nambari 13 Echa Malenga anajaribu kuingiza mpira katikati pale, anacheza tayari Mboyongo. Donald Victor kwake Zimbwe Mohamed. Zimbwe weka pesi kwake Jafet Kapalata, anaingia katikati ya uwanja, lakini tayari jezi nambari 5 ameucheza Alinoti Matiabu, na inakuwa ni kona ya pili ya mchezo. Wanapata timu ya Alliance dhidi ya Save. Mpira unaanza na spidi, lakini pia kuna idadi ya mashabiki ambao wanaonyesha hali ambayo huwezi kujua ni ya kushabikia Save aidha ni ya kushabikia Alliance. Wachezaji wote wakionyesha labda nia ya kupata matokeo mapema. Zimbwe lakini pia anafuatwa na jezi nambari 7 Juma Mboyogo, jezi nambari 7 ikiwa ni ingizo jipya. Ajaribu kujipiga chenga, anapoteza mali ile. Echa purukushani na Juma, poteza mali ile, anautoa nje. Echa unakuwa ni mpira wa kurushwa kwa faida ya timu ya Alliance. Mohamed Hussein Zimbwe Kashindi Dieudonné weka kwake mchezaji Dewinge, Donald Victor, Jafet Kapalata, Emmanuel Zimbwe kwake Juma Mboyogo. Mboyogo anacheza katikati kwake Emmanuel, umekandwa tu, anapoteza mali ile. John Chamlungu jaribu kucheza Mukusu Chabene, hakuna mtu.
Cheza ndivyo sivyo. Kagoma American anapigwa chenga biriani. John Chamlongo acheza vizuri sana. Mohamed Hussein Zimbwe weka pesi kule kumtafuta Juma, anauzuia lakini anatoka nao nje. Anaanza tayari Echa, cheza kwake jezi nambari 7 ambaye ni Mabike Lotonde. Mpira unapita ule, Donald Victor anautoa nje, na unakuwa ni mpira wa kurushwa kwa faida ya Save. Anachukua Echa Malenga, cheza na Mukusu, anamrudishia kabisa, anamwaga maji katikati kule, cheza vizuri sana Dewinge. Mikalusi anauinua lakini Zimbwe weka katikati kwa Manu. Manu anamwekea jezi nambari 7. Ebale anasema kwamba alikuwa bado yumo. Donald Victor! Weka goli kule Donald Victor akipokea pesi biriani kutoka kwake Magoma Mboyogo. Victor, zinakuja zinapigwa hapa, zinapigwa 7. Dewinge akimwambia Matampi kwamba brother, tulikuwa pamoja, tulikuwa pamoja. Donald Victor akiwaandikia Alliance goli la kwanza, akiwaandikia goli la kwanza, wanapata goli la kwanza Alliance. Alliance tayari wamebaki mtu 10 baada ya jezi nambari 18 Jafari Mwanza kuonyeshwa kadi nyekundu. Ametoka uwanjani akienda kupigana na mashabiki wa timu ya Save, na Dewinge naye kaonyeshwa kadi ya njano baada ya kumwambia kocha wa Save kwamba the brain brother, akili ni ya muhimu. Tafsiri zake zimeonyesha kwamba ni mchovu wa nidhamu. Mukusu cheza pale, Donald Victor mfungaji wa bao, cheza moja kwake jezi nambari 7 Mekalos, penyeza kwa Jafet, weka kwa Mekalos. Mekalos anaingia katikati, weka shuti kule, cheza vizuri sana golikipa, cheza vizuri sana golikipa. The super save ile, miguu haijawekwa kwa ajili ya kucheza pekee mpira uliotengwa, bali mpaka mpira ambao cheza vizuri sana. Kabaso acheza na Zimbwe, Zimbwe anaweka kwa Jafet, Jafet ana relax, anamwekea Mikalos. Brother, watu wameamka, piga chenga Mikalos, penyeza, weka katikati kule, golikipa Venus yupo vizuri, anadaka kwa utulivu wa hali ya juu, tayari ameanza kwake Echa Malenga, cheza katikati vizuri kumtafuta Mukusu, poteza mali ile. Donald naye anajaribu kucheza lakini SP cheza vizuri sana beki, baba, utulivu wa hali ya juu, cheza vizuri, onyesha control. Mukusu Chabene cheza kwa SP, SP anacheza tena na Mukusu, cheza vizuri sana mlezi Msaba George ameonyesha mchezaji wa viwango. Cheza SP, cheza ndivyo sivyo. Jafet anashikilia mali ile, weka mbele kule, mlezi anautoa nje. Cheza vizuri sana mlezi, tumia utulivu wa kuonyesha kwamba ni mchezaji ambaye labda alishawahi kucheza kwenye mechi ambazo zinaonyesha upinzani zaidi. Anacheza kwa utulivu, cheza vizuri. Juma Jafet Jafeti anaingia katikati pale, bado anaficha mali ile. Mukusu amecheza mazambi wakiwa nyuma kwa bao 1-0 timu ya Save. Acheza katikati kule, golikipa Venus acheza vizuri sana. Kabaso anamwekea Zimbwe, mpira una spidi kweli kweli. Zimbwe anacheza na ule mpira. Zimbwe cheza kumtafuta Mikalos, ameanza kuonyesha kwamba ni mchezaji brother. Mikalos anaingia katikati kule, Mikalos cheza ndivyo sivyo, yuko chini Mikalos, lakini Ramadhani Olivier Dewinge super maestro weka shuti kule, refari anafanya block akiwa bado anauguza jeraha Mikalos. Kumbuka zimeongeza dakika 4 pekee kwa ajili ya kukamilisha dakika 45, lakini tumecheza tayari muda wa kutosha baada ya Alliance kupata bao, lakini pia imekuwa ni nafasi ya wao kupoteza, pigwa kadi ya njano, lakini pia wakapigwa kadi nyekundu. Lotonde Mabike akiwa chini, lakini Ramadhani Mateso Olivier ameitwa refari kwamba Lotonde Mabike yupo chini. Refari na Naoza Mikalos wakijaribu kuambiana kwamba ametoka akiwa ametoka jezi nambari 17, lakini pia nafasi yake inachukuliwa na jezi nambari 3 ambaye ni Shaban. Na karibu sana kipindi cha Lala Salama, tukiwa kwenye uwanja Baba Juma hapa ambako Sevu wana kigonga kabisa mechi ya kwanza dhidi ya Alliance, mpira ukionyesha kuwa na spidi kweli kweli. Echa anamwekea moja kwa moja Mreno Asongo, lakini anacheza Mohamed Zimbwe Ose ni super maestro Kashindi Kangeta Dieudonné. Mpira una spidi kweli kweli. Unakuwa ni mpira wa kurushwa kabisa kwa faida ya timu ya Sevu, wakati Alliance wamebaki mtu 10 tu uwanjani. Ametoka tayari Jafari Mwanza, ametoka Jafari Mwanza. Mukusu Chabeni anapokea pesi kutoka cheza ndivyo sivyo. Algo anamwekea Mikalos, spidi kweli kweli, anafuatwa na Ali Noti. Mikalos anainua kabumbu ile. Jafet anajaribu kupiga chenga lakini hazina madhara. Alliance wa kipress, Emmanuel Ibocho anacheza kwake Mwalimu Meshake, cheza katikati ya uwanja Donald Victor, cheza Malgo Mukusu Chabene, double force zile. Justin jezi nambari 10 anachukua nafasi ya Olivier. Anachukua nafasi ya Olivier. Malenga Jean Pierre. Justin first touch anapoteza mali ile. Brother, mtoto hatumwi dukani, umeenda kwa ajili ya kuhakikisha mipango ya kocha inaenda vizuri, lakini unaanza kupoteza mali. Cheza Emmanuel Kabaso Jafet, cheza vizuri kwake Malgo Mikalos Naoza, spidi kweli kweli.
Jaribu kupenyeza vilivyo, anacheza uwanja ni wa kwake. Baba mzazi, mwaga maji katikati, cheza vizuri sana. Mpatia jezi nambari 10 tena Justin. Anacheza moja kwake John Chamlongo, anajaribu kucheza na Mukusu lakini Kabaso Kiana Meshak tayari anautupa nje na unakuwa ni mpira wa kurushwa kwa faida ya timu hii ya Save. Anachukua Espoir Fiston, cheza na Mukusu Chaben. Espoir tena na Mukusu, nipe nikupe. Mukusu anajaribu kucheza lakini Lukombe Meshake yupo mbele. Toa nje, cheza vizuri sana Manu. Malgo katikati ya uwanja. 10 ni 10 brother, anatuliza mali vizuri ile. Echa jaribu kucheza kule, no offside, wameacha tu kwenda. Malgo Wilonja amwachia Kabaso Lukombe. Malgo tena cheza pale, jaribu kumtafuta Jafet, anampoteza kwa kimo tu brother. Cheza Manu, amecheza foul. Njia ambayo labda alijaribu kwenda kucheza mpira ilikuwa ni ya foul kabisa. Espoir Fiston Naoza cheza pale, mpira una spidi kweli kweli. Super de Wingi anacheza ile na inakuwa ni kona. Inakuwa ni kona ya kwanza ya kipindi cha lala salama ya kipindi cha pili. Espoir Fiston pandisha kona nzuri sana ile, cheza vizuri sana golikipa Alexi Malipo. Umri ni namba tu brother, kazi ni kazi. Anamwanzisha mpira Kabaso. Unaweza kujiuliza Alliance wameenea aidha la. Donald Victor cheza kwa Dewinge, ficha mali ile vizuri. Jafet anapita anamkwatua jezi nambari 5, cheza mazambi ile Alinoti Matiabu akijaribu kupokea. Dewinge anauliza niweke wapi? Dewinge anauanzisha tayari kwake Malgo, amechezewa mazambi tayari Malgo, ile ni foul. Amechezewa mazambi tayari na jezi nambari 17. Ile ni foul, yupo chini Malgo ambaye ni Wilonja Mashingo. Akiupanga mpira pale Mikalos Naoza hawezi kamwe kupandisha, ule ni mpira wa kucheza moja. Amekaa mtu tatu pale kwenye ukuta wa kujaribu kuzuia mpira. Refari tayari ameamua, Mikalos anza mpira, cheza katikati kule, golikipa anashika tu kwa utulivu wa hali ya juu. Venus golikipa ambaye anashika mpira kwa dharau hivi, jaribu kuwapanga wachezaji, umetupwa tu kwa mkono. Echa Victor jaribu kucheza lakini umeenda ndivyo sivyo. Mlaise Zimbwe jaribu kumvisha ya magauni lakini imeenda ndivyo sivyo. Mreno Asongo, Mreno Asongo anamwachia kabisa vizuri. Mabik cheza ndivyo sivyo, fanya block. Jezi nambari 7 Jafet Cheza ndivyo sivyo. Mlezi na kwanza tayari Zimbwe, cheza vizuri sana Matiab. Fichabali ile Dewinge na ucheza moja kule, cheza vizuri sana Matiabu. Mukusu Chaben, utulivu wa hali ya juu, cheza vizuri sana Justin, weka katikati ya uwanja pale, ficha mali vizuri sana Ramadhan, lakini pesi zinakuwa hazina mawasiliano. Malgo Wilonja Mashingo, cheza ndivyo sivyo. SP pandisha vizuri, cheza Dewinge Mikalos, mawasiliano machache sana. SP cheza vizuri sana Ramadhan Olivier, poteza ile Emmanuel, cheza na Mashingo. Wilonja anajaribu kupenyeza kumtafuta Jafet Kapalata, mpira umetoka, anaanza Venus, cheza vizuri sana katikati Olivier. Olivier anaficha mali ile vizuri, anamwachia Echa Malinga. Echa anacheza katikati, Victor cheza vizuri sana Mlezi. Kabaso Lukombe, Emmanuel Kante Ngolo, inua pesi biriani, pesi ya mahaba, pesi ya upendo, cheza vizuri sana Mboyogo Juma, ficha mali ile, wanabaki brother, piga pesi ya upendo. Jafet Kapalata cheza pale, Mika Luse anashindwa nafasi ya wazi ile, anashindwa nafasi ya wazi, nafasi ya wazi ile anashindwa. Ametoka pia Abemba na nafasi yake inachukuliwa na Abemba. Anaanza tayari Mlezi, cheza Mukusu, mpira una spidi kweli kweli, Espoir ameufikia, cheza na Mukusu, anapoteza tayari mali ile. Jafet cheza kwake Emmanuel, cheza vizuri sana Olivier. Olivier anaucheza vizuri sana. N'Golo Kanté ameucheza mpira bado upo uwanjani, cheza moja Dewinge Super Maestro, ficha mali ile Kabaso, Mukusu Chabene, cheza kabisa sifuri kwake Mlezi. Mlezi anacheza vizuri sana, cheza vizuri sana Manu Jafet, penyeza na mali ile, cheza vizuri sana vijana Espoir, Kabaso Lukombe, Malgo anakuwa ni mpira wa kurushwa kwa faida ya Sevu. Malgo weka pesi kule, hakuna mtu. Olivier tupa kabisa mbali. Lukombe anacheza faulu. Donald Victor anaonyeshwa kadi ya njano Donald Victor baada ya kumchezea mazambi Justin. Inakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa Alliance. Espoir Naoza Fiston Espoir mwaga maji kule. Emmanuel Juma weka kule, tukimbie brother, lakini jezi nambari 2 ni mzuri zaidi na ucheza cheza vizuri sana Jafet, cheza na Malgo, jaribu kupenyeza Donald Victor. Olivier tena na mpira, cheza katikati kwake Mukusu, anapoteza mali ile. Abemba cheza ndivyo sivyo, Zimbwe anautoa nje.
Anaitwa Robin, jezi nambari 20. Watu wameanza kumsifia na kuonyesha labda aliwahi kupitia viwanja vya soka akiwa na kiato cha kijana. Kipindi hichi ni cha lala salama, na hii ni Kasaco TV wanakuletea mechi ya moja kwa moja. Cheza katikati kule, Robin! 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 Robin anapiga kichwa biriani. Mashabiki wa Save wanaenjoy raha duniani. Kile ni kichwa brother, goli la kusawazisha. Alliance wakiwa ni mtu 10 uwanjani. Mpira wake wa tatu tu kugusa unazaa faida sana upande wa Save. Robin, baba wa golikipa Venance, jezi nambari 20, anawaambia Save kwamba mimi naweza. Umri ni namba tu brother, umri ni namba brother, vyovyote vinawezekana, vyovyote vinawezekana.
Haya, haina shida brother.
Mashabiki wa Save wanasema kwamba sisi tuna uwezo mkubwa. Anainua mashabiki, mashabiki wanamuita Robin, anaitwa Bemba huyu.
Ina maana amola anatamola mpira. Aliangalia kwa mpira kwa naka aende.
Wanajiuliza, je, tupo mtu 10 uwanjani, tutaweza kuendelea na mchezo aidha la? 1-1, 1-1 kwenye uwanja wa Baba Juma. Alliance wakiwa wanacheza kabumbu biriani dhidi ya timu hii ya Save. Wametoka nyuma na Save imefanya takriban sabu tatu hivi ambazo zimeanza kuzaa matunda, ikiwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Save. Ameanza Kabaso, cheza vizuri sana Mlezi, cheza vizuri sana Dewinge. Justin weka pesi kwake Mukusu, fata na Dewinge. Dewinge anaweka mali kule, cheza vizuri kujaribu kumtafuta Mikalos. Alinoti tayari ameucheza, cheza vizuri sana Alinoti. Mpira umeanza kusimama, Jafet mwachie Mikalos. Mikalos cheza katikati ya uwanja, Mlezi cheza vizuri sana Oscar Robin cheza vizuri kwake Mukusu, poteza mali ile. Malko cheza ndivyo sivyo, cheza ameutachi Jafet, anachukua Espoir, Fiston Espoir, cheza katikati, cheza Kabaso Lukombe, cheza ndivyo sivyo Shabani, jezi nambari 3, na ni faulu ya kuelekea upande wa Save. Kabaso ameanza, Emmanuel cheza moja kwa Malgo. Olovi anaficha mali ile, cheza kwa Zimbwe. Zimbwe anaficha mali vizuri ile. Olovi, Kabaso cheza kwa golikipa Mwachia Olovi, cheza vizuri The Wing anaingia katikati ya uwanja, cheza kule Emmanuel The Wing tena, mpira biliani brother Aaron anamwekea Mikalos. Mikalos cheza na Manu. Aaron tena mwaga maji, cheza Magoma. Malenga zimeongeza dakika 5 kwa ajili ya kukamilisha dakika 90 za mtanange lala salama, mtanange biriani kabumbu nyama kabisa, matokeo yakiwa ni 1-1 hapo kwenye uwanja wa Baba Juma. Mzungu cheza katikati kule, cheza vizuri sana Alinoti, mabeki wa katikati kabisa wa timu ya Sevu wanacheza kwa utulivu. Robin anapoteza mali ile. Tukiwa tunacheza dakika za lala salama hizi ambazo ni 5 kwa ajili ya kukamilisha dakika 90. Hii ni Kasaco TV inakuletea show ya kibabe. Kabaso Lukombe, Mohamed Zimbwe, cheza Echash Malenga, cheza vizuri Aaron, cheza Olivier Seisei, Fisto Espoir, cheza katikati, cheza vizuri sana Juma, weka kwa mzuri Mzungu ajaribu kupenyeza lakini maarifa madogo. Mlezi Msaba acheza vizuri sana Emmanuel Zimbwe, Mohamed Hussein Mzungu jaribu kumkanga Olivier Mzungu, ficha mali ile, purukushani anampiga Mlebi na tafsiri ya soka ile inakuwa ni foul. Ni free kick ya kuelekea upande wa timu hii ya Sevu, wakati tunacheza dakika ambazo ni za nyongezo kwa ajili ya kukamilisha dakika 90. Lala salama hii, mpira unapurukushani kweli kweli. Huu ni mpira nyama brother, nyama nyama kweli kweli. Na ukiambiwa mtoto atumwi dukani ni kwenye mechi kama na hizi. Subiri tuone Alliance watakuwa na maamuzi dakika za mwisho, aidha watakuwa wamekubaliana na level hii ya aggregate ambaye ni 1-1. Bao la kwanza likifungwa na Victor Donald, lakini pia wali level aggregate. The Wing anapiga shuti kule, mpira unapenyeza kweli kweli. Golikipa Venas, ukisikia anaringa ni kweli anaringa. Kupata draw kwenye mechi kama na hizi. Ameanza tayari kwa Mlebi Msaba. Msaba ameuanza. Cheza vizuri Aaron, Olivier, Robin, Seisei. Cheza vizuri sana Olovi. Penyeza na mali ile. Cheza vizuri sana Aaron. Mlebi anatulia. Cheza kwa Espoir. Olivier anautoa kabisa. Seisei anaficha mali ile. Anacheza Mazambi Emmanuel. Anacheza Mazambi Emmanuel. Acheza Mazambi Emmanuel.
Kama nilikuwa tafuta nini naye?
Zikiwa ni dakika ambazo ni dakika zahabu.
Mlogo wa kazi gani?
Dakika zahabu hizi brother, si dakika za kuchezea tena. Ukiambiwa matokeo yapo mpaka dakika 90 ni kusubiri tuone. Tulisubiri tuone free kick ya Alliance, subiri tuone free kick hii ya Sevu.
Kwambia timu yenye iko ngambo yao hawakwaji wanafungwa.
Ni SP Fiston. Kumbuka golikipa wa timu ya Alliance anakuwa na miemko wakati akiwa golini.
Apiga hadi ndani na wagombanie mule.
Akipiga vizuri Wawe watapika wakigombania mule mule.
Tukisubiri free kick, zimeongeza dakika 5 na 4 tayari zimeenda. SP cheza vizuri sana golikipa. Ameuanza kwa Juma. Dakika amecheza mzungu ndivyo sivyo. Magamaji anaweka katikati kule, cheza Dewinge, Manu Zimbwe, Malenga, Olovi anamwekea Mikalus, cheza vizuri sana. Subiri tuone, tayari mwaga maji katikati kule, Mlebi anaucheza tena, cheza Justin Mikalus, ficha mali Olovi katikati ya uwanja, Emmanuel cheza Mlebi, Kabaso naweka kwa Aaron, cheza vizuri sana Dewinge akiwa yuko mbele, tulia nao vizuri, cheza uwanjani, Olovi anaweka mbele, weka vizuri sana kwa Mikalus, cheza vizuri sana Olovi anakosa, anauchukua Zimbwe Mohamed, cheza katikati pale. Dakika 90 zimeenda kwa mechi kwenda kwenye hatua ya level. Wamelevo mechi hii Alliance 1-1, Alliance 1 Sefu 1. Kumbuka hii ni Kasaco TV kupitia Captain El Milagroso Sango the Empire on the Fire na John Robert walikuwa wanakuletea mechi live.
Kasaco TV, we make it happen.